Fanya mambo yako mzee, fanya mambo yako. Kwa nini anawafuatafuata Wasafi? Kwa nini anawafuatafuata Wasafi? Mzee, kinachokuchanganya wewe ni nini? Tatizo ni uzee ndio unaosumbua.
We.
Uzee na kukosa fedha.
Au vipi bwana? Au vipi bwana? Tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Ajiheshimu, ajiheshimu, ajue kwamba hapa nilipofikia mimi sio swala la kukaa nizungumzie vijana.
Watoto wadogo hawa.
Watoto wadogo, ninazungumzia habari za watoto wadogo. Ya nini? Inamhusu nini? Watoto wadogo ndio inatakiwa wafanye marumbano wao kwa wao, kwa sababu wao ni vijana. Tuwezi kusema kwamba ni ujana. Sasa wewe sio kijana, wewe ni mzee.
Ustazi.
Ustadhi Juma anatumia uzee wake vibaya. Wewe anaropoka maneno mengi, anazungumza maneno mengi. Then Diamond hata kama akiona, anamwangalia, anaona huyu hana kazi ya kufanya, aisha kuwa hana mipango, basi acha azungumze kwa sababu mdomo ni wa kwake. Mdomo sio kwamba alipipi. Sasa kitu kama hicho inatakiwa mzee Juma, Ustadhi Juma aachane na habari ya kuzungumzia wasanii.
Mzee Juma.
Aachane na habari ya kuzungumzia mabinti, aachane na habari ya kuzungumzia vijana wadogo wadogo, wasanii wadogo wadogo ambao haimuhusu kabisa. Kama unatafuta kujulikana, nenda kaigize kwenye
Sinema.
masinema, kaigize unavyotaka kujulikana wewe, au uende ukaimbe nyimbo zako basi, ili na wewe ukawe Bongo Flava huko, ufanye mambo yako watu wakujue. Si unataka kujulikana, lakini unataka kujulikana huku unatukana, huku unachanganya baina ya mtoto na mama yake, baina ya mtoto na baba yake, baina ya mtoto na mjomba wake. Haifai hiyo, unawakasirisha. Kuna mtu mwingine ambaye hana ustaarabu, hawezi kuvumilia mazungumzo yako, maneno yako, kwa sababu anajua umezungumza mara ya kwanza, akikuacha utazungumza mara pili, akikuacha utazungumza mara tatu. Sasa ndo yale ambayo unaona anatafuta sheria inasemaje. Maneno anayozungumza bwana huyu mzee huyu ni kama baba yetu, amezungumza maneno 1 2 3 4 5, maneno ambayo hayatufai, hatuyapendi sisi. Sasa unafikiri faida yake maana yake nini? Mwisho wa siku utakuja kujikuta kwamba mnapelekana polisi, mnapelekana mahakamani, inakuwa sio.
Kwa mtazamo wako nadhani kitu gani ambacho kinampelekea Ostaz Juma Namusoma kuweza kuwazungumzia wasanii wa WCB?
Anazungumza kwa sababu wale vijana wana mafanikio. Wana mafanikio makubwa, wana mafanikio mazuri, wana maisha safi, ndio maana unakuta anawaandama kuwazungumza.
We.
Kabisa, wana maisha safi, wana maisha mazuri, wana mipango safi, na nyimbo zao wanazotoa ni kali na zinawapa mafanikio mazuri. Na ndio maana unakuta yeye kivyo vyote anazungumzia habari ya Wasafi TV, Wasafi Radio, Wasafi TV, Wasafi wasanii. Ndio anachokizungumzia. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini anawafuatafuata Wasafi, anawafuata kwa sababu gani?
Labda walimkosea ustazi.
Walimkosea nini sasa?
Walimuuzi.
Sasa walimuudhi, akatafuta ajira pale. Atafute ajira ya kufanya kufagia pale nje ya TV, nje ya ofisi ya Wasafi TV. Wakampe kazi ya kusafiri, ya kufagia pale. Watampa kazi gani? Kwa sababu umri umeenda, hawezi kupewa kazi. Hata kama angekuwa anafanya kazi serikalini, angekuwa ishastaafu kwa umri ule. Miaka 60 unaambiwa kaa pembeni, akae watu wengine, utalipwa mafao yako. Full stop. Sasa anachozungumzia kuhusu Wasafi, anachozungumzia kuhusu Diamond. Sasa amezungumzia Diamond we, akaona sasa hakuna majibu wala hakuna maswali anayoyapata. Sasa amerudi upande wa pili kwa Zuchu. Yale yale alikuwa anayazungumza ya ajabu ajabu. ZUCHU hivi, mama yake sio atakuwa hivi, na ZUCHU atakuwa hivi, mama yake atakuwa hivi, ZUCHU atakuwa. Inamfaa, haifai hiyo. Haifai kwa sababu ni kwamba kumdhalilisha, ni kumdhalilisha. Unamdhalilisha baina ya yeye na mama yake. Ya nini sasa? Haikuhusu mzee, achana na habari hizo. Hizo achana nazo habari hizo.
Mimi ni ustazi.
Eti mimi ni ustadhi. Sasa maustadhi wote ina maana Ustadhi Juma. Yaani unajiita Ustadhi Juma, ina maana maustadhi unawashushia heshima. Unawashushia heshima. Jiita labda, tafuta jina lingine bwana. Mbona yeye hakuna mtu anayemkaa akamdhalilisha? Hakuna mtu anayekaa akamzungumza vibaya. Nani akae amzungumze vibaya kwamba Ustadhi Juma bwana sijui hivi? No. Haikufai. Na maana Ustadhi Juma kama ana utajiri, ana utajiri wake. Kama hana fedha, hana fedha yeye. Kama ana fedha ya kiasi, ana fedha ya kiasi yeye. Ana nyumba moja, ana nyumba moja ni ya kwake. Ana nyumba mbili ni za kwake. Ana nyumba tatu ni za kwake. Sasa kama inakuwa mtu akae afikirie kuzungumza maneno hayo, ndo haifai. Na ndo maana unaona hakuna mtu hata mmoja anayemzungumzia Ustadhi Juma.
Sawa, lakini yeye ndo anakaa na wazungumzia watu, tena nao wazungumzia wana uwezo mkubwa kuliko yeye.
kuliko yeye.
Na maana yeye hawezi kugusa pale Wasafi, hawezi kugusa. Zuchu kaenda juzi tu, hata miaka 3 hajamaliza, kamnunulia gari mama yake Alfa. Kamnunulia gari mama yake Alfa. Na maana kama ingekuwa hakuna manufaa pale Wasafi, asingekaa, asingekuwa anafanya mziki. Sawa. Sasa kama yeye anaona kama anavyomfanyia mambo mazuri mama yake, ndo mambo hayo ya kumtafutia maneno ya ajabu na kumponda, ndo sio, ndo haitakiwi. Ndo haitakiwi kabisa hata kidogo. Sasa sisi tunachomuomba yule mzee Juma, achana na habari ya kuzungumzia Bongo Flava, achana na habari ya kuzungumzia wasanii.
Mzee Juma.
Haifai kabisa. Ostadhi Juma vipi? Mbona jishusha heshima? Mzee ushakuwa ni mkubwa. Lazima ukae ujiangalie kwamba wewe uko katika standard gani, uko kwenye geji gani, uko na kiwango gani cha ukubwa gani. Sawa. Sasa uonekane kwamba watu wakudharau kama unavyowadharau watu, kama unavyowazungumzia watu, au inakuwaje? Ina maana mtu akifanya zuri moja usizungumze, akifanya baya moja uzungumze mara 10. Maana yake haifai. Kuna watu ambao walikuwa wanamzungumza vibaya Diamond, leo wako vizuri. H Baba sasa hivi ukoje? H Baba sasa hivi ana kazi, anafanya kazi na anapata manufaa. Na ni mtu ambaye alikuwa anazungumza maneno machafu, maneno mabovu, maneno ya kutukana. Unaona? Sasa H Baba hawezi kuacha, hawezi kuzungumza maneno hayo tena. Sasa hivi yuko vizuri. Sasa kama ulikuwa unahitaji kwamba upewe kazi kwa Diamond, upewe kazi Wasafi, ulitakiwa uzungumze vizuri, lakini sio kwa sasa hivi. Na umri wako ulivyokwenda, unaweza usipate kazi pale kwa sababu overtime, muda umekwenda. Hawezi kukupa kazi, na maana hata kama unafanya kazi serikalini, na maana ungekuwa ushastaafu kwa umri huo uliokuwa nao. Sawa bwana. Au kama hujastaafu lakini unakaribia kustaafu, kwa sababu overtime, muda umekwenda, miaka ishakuwa mingi, muda umekwisha.
Huyu jamaa kavurugwa na uzee.
Yaani sijui hata kama kilichomchanganya ni kitu gani. Yaani sijui Ustadhi Juma kinachokuchanganya ni nini mzee? Kinachokuchanganya wewe ni nini?
Ustazi.
Ustadhi Juma, kinachokuchanganya ni nini? Nini kinakuchanganya? Unakaa unazungumzia kijana ambaye yuko na mama yake, unamzungumzia sisi dada ambaye yuko na mama yake, unamzungumzia msichana ambaye yuko na mama yake. Na si yuko na mama yake, ana ndugu wengi, ana wajomba, ana kaka, ana shangazi, wote wapo. Sasa wewe ukishaanza kumwanama kuzungumza maneno yako, itakuwa sasa kama vile unavyomzungumza Diamond. Na maana Diamond kama angekuwa ni mtu wa kukasirika, kama Diamond angekuwa ni mtu wa kuchukia, kama ni mtu ambaye ana hasira Diamond, saa hizi aishakukamata wewe, aishakupeleka mahakamani na ulishamlipa vitu na ukapigwa stop ya kuzungumza habari za Diamond. Lakini hana habari na wewe. Unazungumza unavyojua wewe, unaongea unavyojua wewe. Umeongea vizuri hakuna, umeongea vibaya ndo zaidi. Umeelewa? Sasa tunashindwa kuelewa mzee, ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukae ukizungumzia wasanii? Kama una kazi zako za kufanya mzee, pambana na hizo kazi zako, ziendelee vizuri, pambana na hizo kazi zako, fanya vizuri mzee. Achana na habari ya kuzungumzia vijana. Vijana wenyewe ambao wanapambana na maisha yao, haikuhusu wewe, haikuhusu. Sasa unatafuta umaarufu ujulikane, au unatafuta nini? Unatafuta ugomvi kama hivyo ambavyo tayari Zuchu anaambia mimi siwezi kukubaliana na maneno aliyozungumza huyu mzee, kwa sababu mimi mzee mimi simjui, sijawahi kumuona na wala sihitaji kumjua na sijapenda na ameniumiza katika mambo yangu. Umeelewa? Sasa unataka vijana wote wawe kama hivyo. Hivi utaweza kustay kweli? Utaweza kuingia mahakamani au uingie sehemu kwenye mabaraza ya wanawake kujitetea kweli, na itawezekana?
Neno la mwisho kwa ustazi.
Ustadhi Juma, achana na habari ya kuzungumzia Wasafi. Achana na habari ya kuzungumzia Diamond. Achana na habari ya kuzungumzia Zuchu na mama yake. Achana na habari ya kuzungumzia Diamond na mama yake. Achana na habari hizo. Kuzungumzia wasanii wanaofanya mziki pale Wasafi haistahili na haitakiwi uwazungumzie. Haifai kabisa. Wa respect, wawekee heshima yao, full stop. Wewe ni kama mzazi wao, kwa sababu wewe ni kama mzazi wetu sisi, kwa sababu wewe ni mkubwa. Wewe ni mkubwa. Sasa ifikie stage utafute ugomvi na sisi vijana, au utafute amani, au utafute nini? Tulia, fanya mambo yako mzee. Fanya mambo yako, sisi tunakuhusia. Fanya mambo yako. Achana na habari ya wasanii waliokuwepo Wasafi, achana nao.
Hiyo ni onyo hiyo.
Yaani achana nao kabisa. Haifai mzee, haifai.
Kaa mbali.
Kaa mbali kabisa na maneno ya kuzungumzia habari ya wasanii waliokuwepo Wasafi. Kama unatafuta kujulikana, Tafuta wasanii wengine unaowajua wewe ambao ni dhaifu, ambao ni wasanii ambao hawana chochote wanachokizungumza. Na wasanii ambao hawana kitu wewe huwaongelei. Unazungumzia kwa sababu unaona Diamond ashakuwa tajiri, lazima ukae umzungumzie. Lazima ukae umzungumzie. Na Diamond muziki anaofanya, anafanya muziki ambao uko juu. Hakuna msanii wa Dar es Salaam au wa Zambia au wa Nairobi au wa Malawi au wa Kongo anayefanya muziki kama anaofanya Diamond. Wasanii wote wamekuwa chini yake. Diamond yuko juu. Yuko juu.
Ndio maana Ostaz anazungumza kule.
Na ndio maana kila siku namzungumzia yeye Diamond. Yaani tunahisi mpaka kama una chuki vile. Utakuhisi kama vile una vitu fulani ambavyo unazo ukavituma vikaenda kuleta hata madhara Wasafi pale.
We.
Sasa sisi ndo hatutaki. Sisi hatutaki kwa sababu watu wengi wapo pale na wanaona mafanikio yanayopatikana pale. Sawa bwana. Sasa mzee, sisi tunakuomba please, kaa ufanye mambo yako, achana na habari ya kuzungumzia wasanii waliokuwepo Wasafi pale. Wasanii waliokuwepo Wasafi waache wafanye mambo yao, waache wafanye mambo yao. Mambo yao yanakwenda vizuri, mambo yao hayana shida na wala hawana tabu na wewe, kwa sababu wewe hawakujui. Sasa wewe kukaa kila siku unawafuata wao, kila siku unawafuata, maana yake nini? Sio vizuri bwana, haipendezi yani. Ukilinganisha na umri wako uliokuwa nao. Overtime, muda umekwenda mzee. Mrudie Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, achana na habari ya mziki bwana. Tatizo ni uzee ndio unaosumbua.
We.
Uzee na kukosa fedha, hana kitu.
Ati?
Hana kitu ndio tatizo nadhani.
Kwa hiyo uzee shida.
Uzee shida, alafu na kutokuwa na mapato makubwa nako ni tabu. Kwa sababu kama uko kazini kwako huwezi kukaa kuzungumzia habari ya wasanii kama una kazi za kufanya na kazi zinazoingiza fedha. Yaani kama ingelikuwa ni hivyo asingekaa akazungumza na habari za wasanii hata siku moja. Lakini kwa sababu tu hana kitu na mipango yake inakwenda ndio sivyo. Ndio maana unakuta anawafuatafuata wasanii, tena anawafuatafuata wasanii ambao ni matajiri, wasanii ambao wana fedha, wasanii ambao wanaingiza kipato kikubwa. Umeelewa?
Yeye ndio anadili nao.
Yeye ndo anadili nao. Fanya mambo yako mzee, fanya mambo yako. Kwa nini anawafuatafuata Wasafi? Kwa nini anawafuatafuata Wasafi? Mzee, kinachokuchanganya wewe ni nini? Tatizo ni uzee ndio unaosumbua.
We.
Uzee na kukosa fedha.
Au vipi bwana? Au vipi bwana? Tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.